Kaka waulize, mtie mnani watu wamuone. Wiki iko. Ndio, oui papa.
Misa ya nani ya Mungu njoo ya wapi?
Misa.
Eh. Ya Mungu kama njoo ya wapi?
Uliza.
Juma samu timisa kita yote niko muduni.
Okay, tunafanya ngoja, ngoja, ngoja. Tunafanya hivi, anauliza kesho ya bie.
Ndio,
Zogea mbele, usiogope papa. Uko mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu haogopaki, sawa? Huyu ni mtumishi wa Mungu. Okay, anauliza sasa misa, sawa?
ndio, ndio.
Misa ya Mungu njoo ya uliza, urudia mkesio.
Wapi?
Eti misa ya Mungu kama njoo ya wapi?
Okay, merci. Sasa tunamsomea nani Biblia, sawa?
Ndio,
Venye viko natusikia na mwingine mnatakia uliza kesho, tunakukaribisha. Sasa tutakujibia kama utaona hatukusatisfy unaongeza uliza, sawa? Okay. Anauliza aseme misa ya bie njoo ya wapi? Msikie tunauliza Biblia, sawa?
ndio.
Biblia, msikie. Mu Biblia habarekonetre neno misa, sawa? Mu Biblia hamuna neno misa. Maana ya misa mfrase wanaita messe. Na maana ya messe ni kusema ibada ya watu wenye walishaka kufa. Njo kusema misa. Unasikia? Alafu ukisema unaenda kumisa inamaanisha unaenda kuibada ama kuchisomo cha maiti, cha bimaiti wenye bishaka kufa. Sie wa Kristo hatuendake kumisa, lakini hatunaendaka kukanisa. Unasikia frere? Njoo ile response ya kwanza. Sasa tusikie verse. Nikamatie, ukamate 1 Corinthiens, kama wewe ukamate 1 Corinthiens, 1 Corinthiens chapitre 16. 1 Corinthiens chapitre 16 verset 19. 1 Corinthiens chapitre 16 verset 19. Mnasaidiana tu pale. 1 Corinthiens chapitre 16 verset 19. Inasomeka nini frere? Msikie, mmesikia kweli? Ukisema unaenda kumisa, umesema mubaya, maana unaenda kuchisoma cha watu gani? Cha bimaiti wenye vilishaka kufa. Meuke unaweza sema ninaenda kukanisa.
Misa
Ile ndio verite ya nini?
ya Biblia
Ya Biblia. Sasa tusikie Biblia kama inasema nini? Paske kaka iko natuuliza, chisoma sasa cha kweli, kanisa ya kweli njoo ya wapi? Okay, merci. Inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: Makanisa ya Asia
Oui frère. Makanisa, mnasikia? Makanisa ya Azia
wanawasalimu ninyi.
wanawasalimu ninyi. Wewe nitafutie Wagalatia, Waefeso sura 2 mstari wa 20. Ndiyo makanisa ya Azia wanawasalimu, ndiyo Akila.
Akila na Priscilla,
Unasikia? Aseme makanisa za Azia wanawasalimu. Ile makanisa ya Azia ni nani? Kuna kuwa Akila.
Akila
Akila alikuwa kama mtu Akila.
na Priscilla,
Wapili ni nani? Priscilla. Vedire kanisa, msikie. Kanisa haiko ile nyumba. Kanisa ni mtu mwenye ameamini nani? Yesu.
Yesu,
Mtu mwenye ameamini Yesu ndio wanaitaka monani? Kanisa.
kanisa.
Siku Yesu atatokaka mbinguni anakia leta kanisa, hata endaka leta ile mabrike kule, wala nda leta ile mafera bato, wala ile madale yenye wanasema aseme envelope njoo hii, nani atauza saki 10 ya sima ya chisomo?
Ndiyo, ndiyo,
Haiko ile ndio kanisa yenye Biblia inasema, lakini kanisa ni mtu mwenye ameamini nani?
ndiyo.
Yesu.
Yesu, ndiyo,
Unasikia frere? Mtu mwenye ameamini Yesu ndio nini? Kanisa.
kanisa.
Sasa kaka nauliza, sasa kanisa ya kweli njoo ya wapi?
Wapi?
Tunampatia jibu sawa. Nimesema mkamate kitabu njoo hii, Waefeso sura 2 mstari wa ngapi? Wa 20. Inasomeka nini frere?
Waefeso 2 mstari wa 20.
20. Ndiyo inasomeka nini?
Mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Aseme kanisa ya Yesu, msikie. Kanisa ya Yesu, yani kanisa ya kweli njoo yenye imejengewa kufondasio ya bamitume na banabii. Vedire chisomo cha Yesu njo kinye kinafata mafundisho ya bamitume ba Yesu na banabii ba kwanza. Amina, amina. Ile njo kanisa ya nani?
Amina.
Ya Yesu. Or msikie, wakati tunaenda sikia kanisa ya kwanza ya bamitume ilikuwaka namuna gani? Ukifuata Biblia, mkanisa ya bamitume habakukwaka naomba na kuamkia Maria. Mkanisa wa mitume hamukukuwaka masanamu. Mkanisa wa mitume hamukukuwaka mashapele. Mkanisa wa mitume hamukukuwaka nini? Hamukukuwaka watumishi. Petro alikuwaka na bibi. Wa mitume wa Yesu wote walikuwaka na babibi.
Me leo muvisomo vyo wanaita seme ni vya Yesu. Leo uko naona watumishi habana wabibi, yeye tu iko na kamata anasema tutakamata sakramenti, hatutakuwa na wabibi na wabwana. Masere anaenda mkuvana iko na imaziba idogo idogo. Me ule miko nasema tutakamata sakramenti. Unaona, anakamata ule masere, anagusa maziba yake, maziba yake mu miaka 3 deja imeselelemba hivi sabi shoshete. Juu ya nini? Mkuvanjo mwenye muko mumbaraga wa kwanza kushinda na wa muhotel.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Frere, uko nafaa hivi? Uko na nini? Iko nafaa hivi, iko nafaa hivi. Hakuna, hautaweza. Ona, unaweka nini? Ay. Hautaweza. Moto, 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 moto. Haleluya, haleluya.
Amina.
Yaani kanisa ya mitume, nasikia kanisa ya Yesu frere, jina kwanza ni nani?
Amina. Ndiyo.
Jina yako.
Jina ya Yesu yangu Njo Jospe.
Iko na jina ya bia. Jospe, umesikia? Kanisa ya Yesu ndio yenye iko wanafuata vyenye vimeandikwa munini mu Biblia.
Biblia
Me kanisa yote yenye mtaona hawafuate vyenye viko mu Biblia ni ya nani? Ni ya shetani.
ni ya shetani.
Uko na kesho? Kama uko na kesho kuya hapa. Merci beaucoup. Haleluya, haleluya. Ndio maana tunaita kila mtu yeyote mwenye anakuta sie tunadanganya afike hapa akamate mikro aulize.
Amina. Ndiyo.
Unipatie micro.
Shimama huku, shimama huku.
Isikuwe tena. Hapana.
Acha masese sagesse.
Inakuwa sawa maana yake.
Amina, amina. Akose frere, umesikia vedile kanisa ya Yesu ndio inafuata vyenye viko munini mu Biblia. Mu Biblia hakuna kwenye walisemaka na kuamukia nini Maria vile habiko.
Maria.
Unasikia? Vedile kanisa ya Yesu ndio yenye sie tukwamo, sie tunafuata vyenye viko munini mu Biblia.
Biblia.
Nikamatie kitabu kingine. Levitique chapitre 20 verset 13. Levitique chapitre 20 verset combien? 13.
Wala.
Walawi. Walawi. Mwenye iko na kesho akuye. Mwenye anakuta sie tunadanganya tena unabakia kule, wewe ndio chombo cha shetani.
Ndiyo.
Lakini tuko nakwambia nini kweli?
Ndio kweli.
Kama utauliza kesho shimama pale kwenye wengine. Shimama pale. Amina, amina. Alafu kanisa msikie.
Ndiyo.
Kanisa ni mtu kwanza yeye peke.
Ndiyo.
Paulo anasema si mimi ninayeishi lakini ni Kristo aliye ndani yangu.
Yangu.
Vile kanisa haiko ile yenye mnaona kule. Kanisa kwanza ni mtu yeye peke, yeye ndio chisomo. Amina, amina, amina.
Amina.
Okay, inasomeka nini?
Wala
Levitike, Walawi. Walawi chapitre 20 verset 13.
Wala chapitre 20 verset 13.
Inasomeka nini? Ndiyo frere.
Hakika inasomeka hivi.
Ava asome, ninasema hivi. Kila mtu yeyote mwenye iko hapa kustade Mabanga, mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ninakwambia kweli, mwenye alikubatizaka alienda kulowanisha bure, siku unakufa shetani ndio anakukaribisha wewe.
Ndiyo. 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 Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Sina ndio kweli.
Ndiyo.
Inasomeka nini? Levitique chapitre 20 verset 13 inasomeka nini? Tuko na jibia Jospe. Ndio.
Hakika inasomeka hivi.
Inasomeka nini?
Na mtu mume
Na mtu mume
akilala pamoja na mtu mume
na mtu msikie, mwanaume akilala na mwanaume mwingine
kama na mwanamke,
kama na gisi wanalalaka na mwanamke, wale wawili.
wao wawili wamefanya machukizo.
Mnasikia mkanisa ya Yesu kisi wanasema, aseme mkanisa ya Yesu, mkiona watu mwanaume anafanya tendo ya ndoa na mwanaume saa yeye, wale wade wamefanya machukizo wauawe, sio vile?
Ndiyo, ndiyo.
Lakini leo mkanisa ya Yesu ya leo, huyu mwenye alikufa hapa juzi balisha muzika kama njo nani? Kama njo Farasi. Anasema mwanaume na mwanaume wapandaneko, wabibi na wabibi wapandaneko, wafunge ndoa. Na vichiru vinasema amen.
Vichiru
Lakini sie watoto wa Mungu tunafuata venye viko munini mu Biblia.
Biblia.
Amina, amina. Hapa tukamate Biblia, tukamate yengine verse.
Amina.
Kila mtu yeyote mwenye iko hapa anaombaka basetre, unaomba Chitazamba, unaomba Nyamirembe, unaomba Kimbangu, unaomba Branham, unaomba watu wenye washakufa, Nyamiisa, Nyamikene, Nyalianga, Malikia, Gabrieli, Mikaeli.
Ndiyo. Malikia.
Nakwambia sai wewe uko chombo cha shetani.
Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Yaani kanisa ya Yesu Papa Joseph ndio yenye inafataka yenye vile viandikwa munini mu Biblia.
Ndiyo. Biblia.
Unasikia frere?
Hakuna kwenye Yesu alisemaka na mie Yesu ninabariki ndoa ya mwanamke na mwanamke. Hakuna kwenye Yesu alishabariki ya vile.
Ndiyo.
Melo angalia mafoto, leo niliacha vifoto, padiri anabariki mara wa mariage ya mwanaume na mwanaume. Wa mwanaume wanapatiana mabizu. Wangu wanapatiana nini? Mabizu, wanaume na wanaume. Yesu anasema ile ni kanisa ya nani?
Ya shetani.
Ya shetani. Ndio maana tunakwambia wewe mwenye uko natusikia, unabeba chapelet kifua yako, weye na mulozi hakuna tofauti.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Tupatie verse.
Ndiyo.
Tupatie verse.
Ndiyo.
Nani njo alivalaka chapelet mu Bible? Mwenye iko na ile verse afika hapa, Bible njo hii. Nani njo alivalaka chapelet mu Bible? Eh. Amina, amina.
Amina.
Sie tunafuata venye viko mu Bible. Yaani chisomo chenye kinafuata venye iko mu Bible ni cha nani? Ni cha shetani. Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio unaenda ona, unaenda kule pole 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 pole, unakuwa mserva, unakuwa unapika hivi. Kanisa ya nani?
Ya shetani.
Ya shetani. Haleluya, haleluya.
Amina.
Ndio maana leo tumekia waambia kweli. Tunapenda mutoke katika nini? Ujinga.
Ujinga.
Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, siku utakufa shetani anakukaribisha wa kwanza.
Ndiyo. Kwanza, pili, tatu. Ndiyo.
Alafu Jospe, ongeza uliza question, njoo atauliza. Oui frère.
Unajua nini wanatumikisha Biblia? Na wanatumikisha mabiblia zenyewe mko natumikisha.
Sema sana.
Kama mko natumikisha Biblia yenyewe wanatumikishaka. Na wanafundisha Biblia na wanasema wenyewe wanatoka mu Biblia.
Amina, amina.
Amina.
Yaani wanasemaka venye biko munini? Mu Biblia. Nao wanasomaka nini? Biblia. Mekesi yenye tunakwambia sawa, uende wauliza hivi. Imagine nikamatie 1 Timothée. 1 Timothée. 1 Timothée chapitre 3. 1 Timothée chapitre 3 verset 1 à 2. Na wewe ukamate nini? Ukamate 1 Timothée chapitre 4 verset 1 à 5. Unasikia? Unasema wote wanafaka nini? Wanasomaka nini? Biblia. Lakini eske kama wote wanasomaka Biblia, eske wanaendaka kwenye biko mu Biblia? Unasikia? 1 Timothée chapitre 3. 1 Timothée. 1 Timothée chapitre 3 verset 1 à 2. Tuanzie pale. Ndiyo inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: neno hili ni la kweli.
Ndiyo. Neno hili ni la kweli. Ndiyo.
Kama mtu akitaka kazi ya mwangalizi,
Kama mtu anataka kuwa mtumishi, ndiyo.
anataka kazi nzuri,
Anataka kazi nzuri, ndiyo.
basi imempasa mwangalizi asiwe na laumu,
Imempasa mtumishi asikuwe na nini? Na laumu. So nasema wote wanasomaka Biblia, sawa? Wote wanasomaka Biblia. Alafu tuangalie eske kama wanasomaka Biblia, jua nini yenye tunataka sikia hivi anaenda kinyume yake? Ndiyo, inasomeka nini?
Basi imempasa mwangalizi asiwe na laumu,
Basi imempasa mwangalizi asiwe na laumu, ndiyo.
mume wa mke mmoja.
Unasikia? Aseme mtumishi akuwe mume wa mke Alafu tunakuuliza wale wenye wanasomaka Biblia sasa, eske biko na wanamuke wala
Moja.
Hapana.
hawana? Biblia inasema wawe watumishi au kuwe mwanaume wa mke mmoja.
Ndiyo.
Sasa wakati wanaenda kinyume ya neno ya Mungu hivi, ni wa Mungu ama ni wa shetani?
Sijui.
Biblia inasema awe mtumishi awe mwamume wa mke mmoja.
Moja.
Na sisi tunasema juu Mungu amesema, yenye Mungu amesema ni nini? Ni kweli. Sasa tunakuuliza Jospe, wakati wa hawa kwa mfano wanaenda kinyume ya neno ya Mungu, ni wa Mungu ama ni wa shetani?
Ni wa Mungu. Juu wanasemaka mbu Yesu naye kuweka na mbibi.
Yesu sasa anasema wakuwe na bibi. Soma pale kwanza, umeurudilia upokea pasikie. Kila kanisa yoyote nyiko watumishi wenye bana babibi ni ya nani? Ni ya shetani.
Ni ya shetani.
Haiko kanisa ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu Kristo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Okay, soma Biblia nasomeka nini pale? Usikie pia.
Hakika inasomeka hivi: Watimotheo wa kwanza sura 3 mstari wa kwanza.
Ndiyo. Aha.
Neno hili ni la kweli.
Neno hili ni la kweli, ndiyo.
Kama mtu akitaka kazi ya mwangalizi,
Kama mtu anapenda kazi ya utumishi,
anataka kazi nzuri,
anataka kazi nzuri, ndiyo.
basi imempasa mwangalizi asiwe na laumu,
Imempasa mtumishi asikuwe na laumu,
Mume wa mke mmoja.
Imempasa akuwe mwanaume wa mke Eske unasikia?
Moja.
Kama uko mtumishi wa Mungu, kama uko kwa mfano wewe ndio mtumishi wa Mungu. Mungu anasema awe mtumishi, awe mume wa mke mmoja.
Ndio.
Kama ni wewe hapa, utaitika hivi ama utavikatala?
Nitakataa.
Kama uko wa Mungu, Mungu anasema ukuwe na mwanamke mmoja.
Moja.
Unasikia? Kwa mfano Biblia inasema mwanamke akuwe na mwanamke mmoja. Sasa kama uko mtumishi wa Mungu, wakati Mungu anasema ukuwe na mwanamke mmoja, utaitika ama utakatala?
Mwangalizi
Ndaitika.
Utaitika. Sasa wakati wale wanakatala, manake ni wanani?
Ni mashetani.
Si unaona verite.
Ehe.
Alafu Joseph tuko nakwambia kila mtu yoyote mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, mwenye alikubatizaka ni mlozi, na siku nakufa mwenye anakukaribisha wa kwanza ni shetani.
Ndio. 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 Ndio.
Kila kanisa yoyote iko batumishi wenye bakwake na babibi ni ya nani? Ni ya shetani.
Ni ya shetani
Utupatie mu verse, Biblia inasema batumishi bakuwe na nini?
na mabibi.
Alo, kamata verse pale. Timotheo chapitre 4 verset 1. Inasemeka nini?
Inasomeka hivi: Basi Roho anasema waziwazi ya kwamba katika nyakati za mwisho watu wengine watajitenga na imani,
Oui papa. Pole pole. Ndiyo, Biblia inasema wazi wazi ya kwamba siku za mwisho ba mingi batajitenga na nini? Na imani. Vedire batajitenga na vyenye viko munini? Mu Biblia.
Biblia.
Unasikia?
Ndio.
Ndiyo, endelesha usomi.
wakisikiliza roho za kudanganya
Watakuwa biko nasikiliza roho za kufanya nini? Za kudanganya. Ndiyo.
na mafundisho ya mashetani.
Aha, mnasikia? Watu watajitenga na imani ya Yesu, watasikiliza mafundisho ya kudanganya, watapata mafundisho ya mashetani.
Tani
Alafu tuangalie ile mafundisho ya shetani ndio ya wapi? Ndiyo frere.
2.
Aha.
Wakisema uongo kwa udanganyifu,
Watakuwa biko nasema uongo kwa udanganyifu, ndiyo.
wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe.
Ndiyo frere, ndiyo. Na kwa mwisho endelesha.
3. Wakikataza watu kuoana,
Aseme ile kanisa za shetani sasa zitakuwa na kataza watu wasikuwe na wana. Or Biblia inasema mtumishi awe na mwanamke mmoja. Me kanisa ya shetani sasa inakuya inasema mtumishi asikuwe na mwanamke, wanakataza watu wasifanye nini? Wasioane. Mnakuwa na waona huku wanasema tutakamata sakramenti, tutakuwa na mabibi na mabwana. Mimi unaona biko nazala musekre, muliba nazalaka ku Facebook, mulimu Bluetooth, mulimu Xender, mulini nini hatujui. Endelea frere. Wakikataza watu kuoa na kuoana, ndio. Mstari wa 3, ndio frere. Inasomeka nini?
Wakikataza watu kuoana na wakiagiza watu wakatae vyakula Mungu alivyoviumba kupokewa kwa shukrani.
Aseme wale wa kanisa za shetani zitakuya zinakataza watu wasikuwe na kula na machakula. Mnasikia? Kanisa yote iko hapa Mukuna hapa Malera ya kukataza watu wasikuwe na kula chakula fulani ni ya nani? Ni ya shetani.
ya shetani.
Haiko kanisa ya Yesu.
Ndio.
Maana Biblia inasema vyote vyenye vinauzishiwaka msoko weye uvikule, haiko problem. Amina, amina.
Amina.
Mkristo akikula chibonde haiko zambi. Mkristo akipenda nakula nyama ya nguruwe, nyama ya chikere, nyama ya kataba, akipenda nakula nyama ya nyoka, Mkristo akipenda nakula nyama ya imbwa, Mkristo akipenda nakula nyama vyote. Biblia inasema vyote vimetakasika kwa damu ya nani? Ya Kristo.
Ya Yesu Kristo.
Alafu Joseph umesikia. Vile kanisa ambayo haiende kulingana na maandiko matakatifu ni ya nani?
Ndio. Ni ya shetani.
Ya shetani. Kila mtu yoyote wa kuvala vikwembe vya Maria ni chombo cha shetani.
Ndio. Ndio.
Ninawaambia leo, Maria wa Katolika ni pepo mkubwa ya Kiroma.
Ndio.
Haiko njo mama yake Yesu wa Biblia.
Ndio. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Alafu tunaita mtu mwingine, uko ngali na cha kusema? Kamata mikro useme tu.
Watu hao wote watakaa moto wa shetani.
Okay, merci beaucoup. Anasema sasa wote venye wanafanya vile eske watendaka moto ya nani? Ya shetani.
Tani.
Alafu tunakamata Biblia tunauliza sawa, na sisi tunakamata nini? Biblia, sawa.
Ndio.
Kamata pale wa Efeso 2:20, wa Efeso na wewe kamate Hebreu chapitre 13 verset 8. Kaka nauliza question ya bien, eske wale wenye abafate wenye Yesu alisemaka vinaandikwa mu Biblia, eske watenda moto ya shetani? Na sisi tunawapatia response ya munini? Ya mu Biblia. Wale wenye Hebreu chapitre 13 verset 7 inasomeka nini frère? Sikia musikie kweli. Wataendaka wapi? Ndio.
Hakika inasomeka hivi: Kumbukeni waongozi wenu,
Ndiyo. Sikia Biblia inasema tukumbuke wale wa mitume wenye Yesu aliachaka. Wale wenye Yesu aliachaka chisomo, aseme tuwakumbuke. Ndiyo.
kumbukeni waongozi wenu ambao waliwaambia ninyi neno la Mungu,
Aha. Wale wenye walikia tuambia parole de Dieu ba mitume wa Petro, wa Andrea, wa Yakobo, tuwakumbuke kuvyote wenye walifanyaka. Ndiyo.
na kwa kuangalia mwisho wa mienendo yao,
Tuangalie mwisho wa mwenendo yao kama walikuwa na hubiri namna gani. Ndiyo.
fuateni imani yao.
Sasa wanatuambia sie makanisa za leo tufate imani yao. Yaani kanisa yote yenye mtaona hawafate imani ya wale wenye Yesu aliachaka ni ya nani? Ya shetani.
Ni ya shetani,
Mkanisa yenye Yesu aliachaka ya wamitume hamkukuwaka na kuamkia Maria. Mkanisa ya wamitume hamkukuwaka mashapele. Mkanisa ya wamitume hamkukuwaka masanamu za Yosefu za nani, wala ile kupiga magoti mbele ya Lourdes havikukuwaka mkanisa ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Mkanisa ya Yesu obo Petro walikuwaka na babibi, watumishi walikuwaka na biko na nini? Na babibi.
Ndio,
Unasikia? Mkanisa ya Yesu mulikuwaka donge vyenye tuko nafanya hapa ndio vyenye wamitume wa Yesu walikuwaka na wafanyaka.
ndio,
Alafu kama wale hawafate wale wengine, kama hawafate wenye wamitume walifanyaka, wote ni wanani? Ni wa shetani.
ni wa shetani, kwa shetani,
Wataenda kwa nini? Kwa shetani. Andiko ya pili wa Efeso 2:20 inasomeka nini? Kila mtu yeyote mwenye iko kule anasema niko nadanganya na tena hakuye uliza. Inakwambia sai Biblia inakuita huko haramu, Biblia inakuita huko kataba, Biblia inakuita huko imbwa, Biblia inakuita huko mbwa mwitu. Wewe mwenye huko kule unasema useme ule iko nadanganya, mesukia kia onesha mabongo yangu basi. Omwata wa watoto biko nakia uliza, obo Jospe. Mungu awabariki.
Amina.
Amina, amina, amina. Wale ni watumishi wa Yesu, wale wanapenda wajue nini kweli.
Amina.
Que Dieu vous bénisse frère. Ndiyo inasomeka nini frère?
Waefeso 2:20.
Ndiyo.
Mmejengwa juu ya misingi wa mitume na manabii.
Aseme kanisa ya Yesu Papa Jospe njoo ile yenye imejengewa kumusingi ya bamitume ba Yesu, bamitume na nini na manabii. Yaani utaenda ona kanisa yenye haifataka venye viko mu Biblia, ile kanisa ni ya nani? Ya shetani.
ya shetani,
Mkanisa ya Yesu ya kwanza walikuwa na babatizake watoto wadogo wadogo.
ndiyo
Ndio maana mimi hapa na mimi nilikuwa nafikaka hivi, nikaenda kupeti seminere, nikatoka kwa niti hawa wanatudanganyaka. Na mimi nikaenda batizo hivyo, nishapita makipa imara yote, kumbe yote ilikuwa kana ni mavi, ile maubatizo yote na ni mavi. Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana Biblia inasema tumejengwa juu ya msingi wa mitume na nini na manabii. Haleluya, haleluya.
Amina.
Kila kanisa yoyote na kila mtu ambaye anasema Yesu haiko Mungu ni nani? Ni wa shetani. Sile ni kweli. Yesu Kristo ndio Mungu wa kweli na Mungu ni mmoja, hakuna wa Mungu watatu. Kanisa yote hapa mkuna kusema Mungu ni kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ile kanisa ni ya nani?
ni ya shetani.
Ya shetani. Mungu ni mmoja. Amina, amina, amina.
Amina.
Tunaita mtu mwingine. Mwingine alisema atauliza. Oui frère, uliza. Mwingine mwenye anauliza njoo huyu.
Eske hizi mabiblia zinalitengeneza za Wakatoliki ni nani? Nacho tena kuuliza.
Pardon.
Biblia mswa.
Atusikie ulizo famille.
Niki kama nanda tengeneza kitu na Biblia yenu kwa juu haina mzimana za Wakatoliki. Ni haina mzimana ambaye mko naenda fundisha wengine wanaruka mule.
Okay, tunafundisha vya wapi njoo yenye haviko mu Biblia?
Kwa juu Wakatoliki wanafundisha
Pardon, hatia sema jina, acha kusema majina ya watu papa.
kwa juu
Ngoja.
zene
Sikia kwanza famille, si hatia sema jina ya nani? Ya mtu. Wewe useme yenye umesema tuko nafundisha venye haviko mu Biblia. Alafu tunauliza na wewe, utuambie nini ndio yenye tumesema haiko mu Biblia.
Eske sasa hizi mabiblia walitengeneza limana zengine me bene wanafundisha bene na bene ni wengine nani?
Pale unaenda mbali. Umesema muye tuko nasema venye haviko mu Biblia. Njoo utuambie kama tumesema nini yenye haiko mu Biblia. Mtu anasemaka ifo na kuona huko mtoto mkubwa huko mbaba mkubwa. Sasa unasemaka kitu ujue jinsi huko mbele ya watu, watu wanao biko nasikia venye huko nasema. Utuambie cha wapi hiyo tumesema chenye hakiko mu Biblia.
Biblia nani alitengenezaka? Kwa juu zene visoma viko zene ziko viko mabiblia me
Pardon. Tutakupatia jibu ya Biblia, hakuna probleme. Wewe umesema tuko nafundisha vyengine vyenye haviko munini mu Biblia. Alafu tuambie nini njo tuko nasema haiko mu Biblia.
Waju muko nasema mote. Muko nasema mote visomo vya viko huku ni vya shetani. Muko mkisomo gani?
Maswali
Haya. Muko kisomo gani?
huko nasema maswali mingi frère. Sema question moja. Question moja.
Mimi nataka wauliza kama muko kisomo gani kwa juu muko nasoma mseme yena haiko visomo ni vya shetani.
Kamata mikwa na mikro. Tunasema hivi, tutakupatia jina kama tuko, haiko probleme. Unasikia watu wanapenda wasikie kule, sawa? Wewe bakia na mikro. Wewe umesema tuko na ubiri vingine haiko vya Biblia. Njoo wewe, ninaona huko mtu mkubwa akose unasomaka Biblia. Njoo sasa utuambie kama cha wapi njoo chenye tumesema haiko cha mu Biblia. Pale njoo kenye ulianjia, hapana kusote sote. Sema kenye umesema, useme kenye unasema. Uko nasema hiki, kila haiko cha Biblia, tupatie kenye umekuta kwamba haiko cha Biblia.
Eske mwizi mabiblia yenu hata waulize.
Useme ulisema hiki haiko cha Biblia. Kile chenye tunangojea. Juna deja na hapa tutakuwa na wenye biko natusikia kule, tutakuwa deja na tumefanya nini? Na tumewasaidia. Deja watafuta sema ah, kwa sababu Papa Jacob uko na kia fundisha venye haviko vya Biblia. Nero unafuata onesha useme cha fulani ulisema hiki, ulidanganya. Nero na watu watafuata jua kama tumesema cha wapi. Ndio frere, sema cha wapi?
Nena wauliza kama Mungu na Yesu kama wanabishana. Kwa sababu mseme Mungu ni mwingine na Yesu ni mwingine.
Bo, ana Okay, tunafanya hivi. Ameuliza kesi ya bia ile, manake wewe unaenda kuta kwamba tuko nasema Mungu, Yesu ndio Mungu, sawa?
Yesu na Mungu viko sawa mwa kwa juu Yesu ni mtoto wa Mungu.
Matie, kamata mikro, mimi nimekosa kama iko kusije gani. Okay, tunamkapatia mikro. Lakini tulisema hivi, kila kanisa ya hapa Mukuna ya kusema kwamba Yesu haiko njoo Mungu Baba, ile kanisa ni ya shetani.
Ni ya shetani.
Vile ndio tulisema. Alafu tunawapatia verse moja. Wangapi wanapenda wapate verse? Hakuna? Sawa. Bo, kama hamupendi wenye hawapendi, pardon, wenye wengine biko wenye hawapendi mwende ona macho, mimi sikuita mtu. Si ndio ile? Okay, tukamate verse. Nikamatie Tite. Tite chapitre 2 verset 13. Tite chapitre 2 verset 13. Inasomeka nini frère?
Tite chapitre 2 verset 13 inasomeka hivi:
Aha.
Tukitazamia tumaini la baraka
Tukitazamia tumaini la baraka ndiyo
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa, njoo nani?
Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Unasikia aseme Mungu mkubwa ni Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kristo.
Velile usizanie kuko Mungu mwingine, kuko Mungu wa kule na mwingine. Mungu ni mmoja. Biblia inasema Yesu Kristo njoo Mungu mkubwa na yeye njoo Mungu Mwokozi wetu. Amina, amina, amina.
Amina.
Yes, sasa tunasema hivi, kila mtu yoyote wa kupinga venye tuko nasema huko chombo cha shetani. Paske vyote yenye tuko nasema ni nini? Ni kweli. Si ndio ile kweli?
Ndio.
Na kila mtu mwenye iko pale, mwenye anakuta sio labda huko mwenye iko kule aseme ule anadanganyaka. Bo, wewe kama Biblia njoo hii. Biblia njoo hii. Njoo hii. Ukituonesha kwenye tunadanganyia. Hapana kutonga tonga ule yuko anadanganya, yuko anadanganya. Wewe uko kule, wewe uko kule na ujinga wako, ule ukionyesha si Biblia njoo hii. Kuya soma Biblia. Haleluya, haleluya.
Amina.
Amina.
Amina, amina, amina.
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 Ndio maana Biblia inasema kila mtu ambaye amina, amina, amina.
Amina.
Biblia inasema tukitazamia tumaini la baraka na kuonekana kwa utukufu mkubwa kwa Mungu wetu mkubwa, jina lake nani? Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yaani Yesu yeye ndio Mungu mkubwa. Wakati mtakuwa naomba, sasa tulikuwa nahubiri kule, kuna mwingine anakia tuambia, siye mtoke huku kwetu Mukuna, Mungu wetu wa huku ni padiri. Tukamwambia tuseme a a a a a a. Na tukatoka pale kurope na tumemkanyakia kwa jina la Yesu, tukasema ule Mungu wenu tunamtakira, tunamlaani kwa jina la Yesu Kristo.
Ashindwe Kristo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Kila kanisa yoyote yenye iko hapa Mukuna ya kukataza watu bakule chakula, asema usikuwe na kula nyama ya lape ama nyama ya nguruwe ama nyama ya mbeba.
Ndio. Hapana.
Ile kanisa ni ya nani?
Ni ya shetani.
Sasa tunafanya hivi.
Ndio.
Tunakamata sasa sujet ya bien. Tunapenda sasa tufundishe sasa. Paske hatupate mtu mwenye anauliza question. Paske tunaenda kuta kisi watu wenye biko kule wamekuta tuko nasema kweli. Ndio maana wengine waisha, si ndio vile?
Ndio.
Sasa tunasoma sasa.
Ndio.
Biblia inasema hivi, kuna Mungu mmoja na jina lake ni nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Ndio tuko nasema kama walikubatizaka kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, tunakwambia mbele ya wakati, ukipenda unatuchukia vinakuona, mimi tunakwambia kweli. Shetani ndio Mungu wako. Ukekufa mwenye anakukaribisha wa kwanza ni nani? Ni shetani.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Paske Biblia, hakuna kwenye Biblia mtu alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Hakuna.
Ni verse gani?
Hakuna.
Joseph uko nasikia? Sie tunafuata wenye biko munini? Mu Biblia. Mtu asikuwaye. Sie tunafuata wenye biko mu Biblia. Nani ndio alibatizwa mu Biblia kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu? Kama ulibatizwa vile ungali katika nini? Zambi.
Dhambi
Ukikufa mwenye atakukaribisha wa kwanza ni nani?
ni shetani.
Shetani. Amina, amina. Sile ndio kweli.
Amina. Ndio.
Bakose basomee verse ndio watu wasikie. Nikamatie verse msikie kweli ya Biblia. Mathayo chapitre 28. Matthieu chapitre 28 verset 19, wewe tafuta Luke. Luke chapitre 24 verset 43. Tunawaambia musikie. Tunawaonesha kama mtu anapasha batiziwa kwa jina la nani? Si ndio le verite?
Ndio.
Tunawaonesha kama mtu anaweza batiziwa kwa jina la nani? Wewe kamata Luke chapitre 24 verset kuanzia 43 na wewe Matthieu chapitre 28 verset 19. Inasomeka nini?
Hakika maandiko matakatifu yanasomeka hivi:
Musikie, mtu anapasha batizo kwa jina la nani? Ndio.
Nendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Okay. Tuko naenda ona mu Biblia. Eske mu Biblia kuko mwenye walibatizaka kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu? Ndio yenye tunasoma sawa. Ndio somo yenye tunafanya nini?
Tunasoma.
Mwenye iko na ile verse ni nani atuletee hayo? Ni nani?
Yesu. Yesu.
Mwenye iko na ile verse ni nani? Haiko. Ah, pardon. Hii la seva uko nayo? Kuya, kwa micro njoo hii. Hapa ni ya kuku, ni kwa kila mtu. Unakamata verse. Tunasema hivi. Ona, wewe yuko natupa majiwe. Ona, unataji pemula bure. Eh? Majiwe unaweza kusema tutakufa nini? Eh?
Yesu.
Tunasema hivi, tunapenda tuulize Biblia. Nani njo mwenye alibatiziwaka kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu?
Ndio.
Kama uko na ile verse kuya utupatie hayo. Ni nani njo iko na verse? Kuya.
Ndio.
Unaona? Unaona?
Dada huyu asema nayo.
Dada ule. Okay, dada kuya. Merci beaucoup, merci beaucoup. Mumzogelee pale. Karibu, karibu, karibu.
Huyu ashimama.
Msikie dada anatuletea verse ya mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mpatie mikro.
Yesu.
Usiogope, tuko wadada, uko bakaka yako na uko dada yetu wewe, unaogopa nini? Wewe sema tu uko huru wewe. Si unaimbia kama mjisomo uti happy pa wewe wewe. Okay.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Niseme tunasema hivi, utupatie verse ya mwenye alibatiziwaka kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ni nani? Tuseme Yesu haiko verse, tupatie verse.
Huyu hapa.
Patia kukinywa.
Huyo hapa.
Hana hiyo. Unaona? Anasema mwenye tunamwomba tupatie verse ya mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Anasema aseme ile verse ni Yesu. Eske Yesu ni verse?
Yesu ni verse.
Yesu haiko verse. Ni nani?
Kwa uliza.
Mkie tupatie verse, Biblia njoo hii. Ona, tunafanya hivi, mwache pardon, msikie. Wenye viko natupa majiwe mwachie pale, mwache kujipemula. Mwenye iko na verse akie papatia. Mikro njoo hii dada, karibu, karibu. Karibu wewe. Okay, dada yetu njoo ule. Akose ni afade Mari. Kuya dada, kia. Silve. Oui dada. Sogea, sogea tu mbele, hakuna shida.
Tunaomba verse yenye walibatizaka mtu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Verse.
Kamata mikro, kamata, usiacha uko naogopa nini? Kama unaimbaka mchisomo.
Njogenyo.
Dada, okay, mwache pardon dada nasema. Dada sema.
Sie tunataka
Utia kwa kinywa tu hakuna shida, usiogope.
Mimi nitauliza kama kinacho mnasema vile ni juu nini?
Msikie pardon, aseme pardon. Mwache kuchamba dada, wiko hai. Oui papa, oui dada yetu sema, sema hakuna shida.
Kenye kinacho mnasema vile ni juu nini?
Mungu atupa majiwe.
Na okay, tunakujibia kenye kinaacha tunasema vile paske tunakuta watu walishaka batiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mesi sasa tunasoma Biblia tunakuta hakuna hata mtu mmoja mu Biblia mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ndio tunasema hivi. Pardon? Tia kukinywa, tia kukinywa. Nani?
Amen le verset.
Verse ni ngapi? Ni Matendo. Okay, msikie anatupa verse. Pardon, unasema ni kitabu gani? Okay, papa anasema hivi, anasaidia dada aseme ni nini? Papa ukisema hivi bwana. Ushasemea mbali. Oh, pardon, msikie, hatuko nagombana, tuko napenda tusaidie yani.
Ujoge pardon. Ukwe calme simama.
Si ndio ile?
Nasema hivi.
Okay, sema dada.
Yesu alisema senye anaanzaka batiza.
Sogea tu mbele. Sogea tu hapa, hapa, hapa tu watu haviko na kuona kule, pardon.
Amemanje nisomea Luka
Ujoge kule.
Like
11.
11 Okay, kamata Luka 11.
Ndakuvota mayo.
Matiko wapi? Luka 11, kiasomea huyu. Msikie, mwache kusumbua dada, ni wabia naleta verse ya bia.
Luke 11 inasemeka hivi.
Kamtia mata mikrobia.
Luke
Mkamatishe ya bia.
11 inasomeka hivi.
Ndio.
Alipokuwa akiomba katika pahali fulani, wakati alipokoma, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Bwana, utufundishe sisi kuomba kama Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Iko nje ya mada hii verse.
Manje maliza kwanza.
Amesema Luka 11. Mumusomee hiyo bie.
Ngani soma.
Kesho njoo hii. Tuko natafuta mtu. Msikie, mwache nisikie, msikie pardon. Kila mtu mwenye iko kule niko nasema hivi. Akiye tupatia verse ya mtu mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sawa?
Ndio.
Okay. Eske mshasoma Luka 11? Mwanje soma Luka 11. Papa kuya, sogea tu.
Hakika inasomeka hivi.
Okay.
Ilipokuwa akiomba katika pahali fulani, wakati alipokoma, mmoja wa wanafunzi wake.
Wewe, wakwanza, watande, wakwanza, wakwanza, wakwanza. Wewe kaka, wewe, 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 wewe. Wewe kaka wa mzuri unatupa majiwe sasa ukalumiza hapa mtu. Ah. Ati achamba mtu, ole ufate maneno ya dada iko nasema, unakasirika. Okay, tunafaa hivi dada, papa amefika. Merci beaucoup, merci kufika. Okay, banje soma Luka 11. Kesho tunapenda tujue.
Tunapenda tujue nani ndio mwenye alibatiziwaka kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Dada anasema tusome Luka 11. Okay.
Nawaza hii ni ameleta hii.
Ndiyo inasomeka.
Hakika inasomeka hivi:
Aha, msikie ndo msikie.
ilipokuwa akiomba katika pahali fulani, wakati alipokoma, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Bwana, utufundishe sisi kuomba
Aha. Kwa anaonyesha wale watu kule. Akamwambia nini? Utufundishe sisi kuomba
kama Yohane alivyofundisha wanafunzi wake.
kama vile Yohane alivyofundisha wanafunzi wake. Poe. Verse E, ni verse E.
Akawaambia,
Unasikia? Verse inasema, msikie. Hii verse inasema Yesu afundishe wanafunzi wake namna ya kufanya nini? Ya kuomba. Lakini pia ulizo njoo hii. Eske ile verse inasema kwamba mtu abatiziwe kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu? Jibu ni nini?
hapana, ndio.
Hapana. Manake haiko njoo ile. Njoo sie tunasema mwenye iko nayo akuye hapa. Hapana kuogopa mikro. Hii verse haiseme mwenye anipiga majiwe ni nani? Amwache vile. Ona, acha kutupa majiwe nani? Ona, mie unaweza nipiga lijiwe bona supporte me ukipitia kuhuyu aone gisi ndo umemtesa. Okay, karibu karibu karibu. Tunangojea. Mumpigie mikono kwanza, mpigie mikono kwanza. Anatuletea ngoja kwanza familia. Kwa tulia, kwa na roho iko stable, utabakia pale tunashinda na wewe. Anatuletea verse ya mtu mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ndio. Oui, vas-y frère. Mpatie micro.
Hatutasoma vya mingi me tunaanzia hapa tu ku Mathayo.
Mathayo. Mate, acha wale ukiwa tutumike huko.
Sawa, ukalumiza mtu.
Micro na katala. Okay, tuna 5 5 5 tu. Aguja tu hivi singa itaitika kwa problem ya kule chini. Okay.
Okay.
Okay, oui frère, soma inasomeka nini?
Bo, tutaanza ku Mathayo 28, bo tutapata sote mpaka tunajua ku 19 juu nasoma ya yulu.
Okay, msikie sasa, merci.
Kwa hiyo mwende na mfanye wanafunzi kutoka kwa watu wa mataifa yote na muwabatize katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ndio frere, unaona, ndio frere, ndio.
Acha, acha, acha. Ona wewe kaka, wewe washapo unanipiga lijiwe juu ya nini? Bo, na wewe Mungu akubariki, hakuna shida. Okay, dada kaka, sikia. Ile ndio problème. Problème, pardon, famille, mko pale mtulie kwa stable. Verse yenye ameleta sasa, msikie, tunapita mwayo moya kwa moya. Mwenye atapenda nasikia, mwenye atapenda anaacha, hakuna shida, tukaze mtu. Ile ndio problem yenye iko Mubutembo, vedire yeye anakamata tu verse. Enendeni mkafanya mataifa yote kuwa babatiza kwa jina la Baba Mwana. Yeye anabakia pale. Sasa tuulize Biblia. Eske mwa hii Biblia wamebatiza watu?
Hapana.
Eske mwa ile verse wamebatiza watu?
Hapana,
Unaona gisi watu washako wanadanganya watu. Alafu msikie ba frère.
habayabatiza.
Msikie sasa. Tunaenda polepole sasa. Nikamatie Actes des Apôtres, Actes des Apôtres chapitre 2 verset 37 à 38. Msikie kweli ya Biblia. Ndiyo, tukamate Matendo ya Mitume 37 verset chapitre 2 verset 37 inasomeka. Msikie gisi walibatiza sasa. Ndiyo.
Hakika inasomeka hivi: wakati waliposikia maneno haya,
Aha, inasomeka nini? Wakati watu waliposikia maneno haya
wakachomwa katika mioyo yao,
wakachoma katika mioyo yao,
wakawaambia Petro na mitume wengine,
wakaambia Petro na mitume wengine, ndiyo
ndugu zetu, tutafanya nini?
ndugu zetu, tufanye nini? Petro akashibia nini mwenye Yesu aliacha?
Petro akawaambia, tubuni, mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
Petro akasema nini? Tubuni kila mmoja kwa jina la nani?
La Yesu Kristo, la Yesu Kristo.
Kwa jina la nani? Rudilia pale. Petro anasema tubuni, ndiyo, rudilia pale.
Wakati waliposikia maneno haya,
Donge musikie aba frere uendelee. Tuko napenda tunapitaka huku juu watu watoke mubushinga. Imagine ule anakia na kaverse kama moja. Amwangalia Mathayo 28:19. Eske pale wamebatiza mtu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu?
Hapana.
Muangalie venye Yesu alituma. Venye Yesu alituma walienda batiza kwa jina la Yesu Kristo. Soma pale watu wasikie, ndio.
Hakika inasomeka hivi.
Oh, kaka na wewe wa kwafe, Mungu akubariki na wewe enda bie. Okay, inasomeka nini oui frère? Endelea.
Inasomeka hivi.
Oui papa.
Wakati waliposikia maneno haya,
Wakati waliposikia maneno haya
wakachomwa katika mioyo yao,
wakachomwa katika moyo yao, ndio.
wakawaambia Petro na mitume wengine,
Wakawaambia Petro na mitume wengine, ndio.
ndugu zetu, tutafanya nini?
Ndugu zetu tufanye nini? Petro akajibia nini?
Petro akawaambia, tubuni,
Petro akajibia nini? Ye Petro akasema kwanza tubuni,
mkabatizwe kila mmoja
mukabatizwe kila mmoja
kwa jina lake Yesu Kristo.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Sinjo ile verse.
Ndio.
Watu hawayakajua wakati Biblia inasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho iko na maana. Yesu wakati anasema muwabatize kwa jina la Baba, jina la Baba. Wakiuliza jina la babako utasema nini? Unasikia? Wakikwambia we kia jina babako nani? Utasema babangu njoo baba. Hautasema useme jina ya babangu njoo nani? Baba. Utasema jina ya babangu njoo Kakule, wala jina babangu njoo Muhindo, wala jina babangu njoo sijue Kasereka wala Kakule. Utasema vile. Wakikuuliza jina ya babako hautasema jina ya babangu njoo babako, na watasema sema akili yako hainase. Raison pour laquelle venye Yesu alituma wao walijua jinsi jina ya baba ni moya na jina ya mwana ni moya na jina ya Roho Mtakatifu ni moya.
Ndio. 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 Ndio.
Petro akasema nini? Rudilia pale. Petro akasema nini?
Akasema tubuni, mkabatizwe kila mmoja
Akasema tubuni, mkabatizwe kila mmoja
kwa jina lake Yesu Kristo.
kwa jina lake Yesu Kristo. Akawabatiza kwa jina lake Yesu Kristo.
Kristo.
Eske tu unafuata kile? Ndio maana sisi tuliwaambia tulisema mtupatie verse ya mtu mwenye alibatiziwaka kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Ndio.
Wale wamekuya wameleta verse, Yesu na iko natuma watu waende batiza vile. Me pale abaseme balibatiza vile, me balibambia waende batiza vile. Sasa walienda batiza, wakabatiza kwa jina la Yesu Kristo.
Kristo.
Petro akasema nini? Tubuni. Akasema nini?
Akasema tubuni, tubuni, mkabatizwe kila mmoja
Msikie Petro alisema nini? Tubuni, mkabatizwe kila mmoja
kwa jina lake Yesu Kristo.
kwa jina lake Yesu Kristo.
Kristo.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Sikumbe pale Petro anasema mutubu, mubatizwe kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Me Biblia ilienda kuta kwamba jina ni moya. Nikamatie Actes des Apôtres. Actes des Apôtres, wewe kamata Actes des Apôtres chapitre 19 verset 1 à 5, na wewe kamata Actes des Apôtres 4:12. Parce que mwa ile verset ya Matthieu, mwa ile verset ya Matthieu 28 verset 19, Yesu alikuwa anatafuta watu wajue jina. Jina ni moya, jina ya Baba ni moya, jina ya Mwana ni moya, na jina ya Roho Mtakatifu ni moya. Raison pour laquelle wanafunzi wa Yesu sasa walienda batiza, walibatiza mwa ile jina moya, na ni jina ya nani? Ya Yesu Kristo. Ndio maana sisi tunasema Yesu Kristo ndio Mungu wa kweli. Haleluya, haleluya.
Amina.
Yesu ndio Mungu wa kweli. Wewe soma pale frère, inasomeka nini Mathayo?
Matendo ya Mitume 19 verset 1.
19. Inasomeka nini?
Ikawa wakati Apolo alipokuwa katika Korintho,
Aseme wakati ye Paulo aliwala Apolo alikuwa katika Korintho, ndio.
Paulo akikwisha kupita kati ya nchi za juu,
Wakati Paulo alipita katika nchi za juu
akafika Efeso.
akafika Efeso. Ava uendelee, tunabambia kweli. Tunabambia kweli tena tunarudilia. Kila kanisa ya hapa Mukuna ya kubatiza watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni ya nani? Ya Shetani.
Ya shetani.
Nani?
Haya mafoto mzee basha sumbua pa sana.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kila mtu yoyote mwenye iko na nguo iko mafoto, Sijue ya Malkia wala ya Maria wala ya Arkanjo.
Ndio.
Tunakwambia sasa huko chombo cha nani? Cha shetani.
Shetani.
Okay, inasomeka nini? Endelea frere.
Akaona wanafunzi wengine.
Akaona wanafunzi wengine, ndio.
Mstari wa pili, akawauliza, mulipokea Roho?
Akawauliza nini? Ndio. Eske mlipokea Roho?
Mulipokea Roho Mtakatifu wakati mulipoamini?
Eske mlipokea Roho Mtakatifu wakati mlipoamini? Ndio.
Wakajibu, hapana,
Walijibu nini? Hapana. Ndio, msikie kweli ya Biblia. Ndio.
hatukusikia ya kama Roho Mtakatifu yuko.
Wanafunzi wakasema hatukusikia kama hata Roho Mtakatifu anakuwaka. Ndio, vikaendelea namna gani?
Tatu, akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Wakawauliza nini? Aha. Wakawauliza, nyie hamuyakasikia habari ya Roho, basi mlibatiziwaka kwa ubatizo gani? Ndio.
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Wakasema nini? Wa ubatizo wa Yohana. Ndio.
Katre, Paulo alisema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
Aha. Paulo alisema nini? Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba. Ndio.
akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake,
Akiambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, ndiye nani?
ndiye Kristo Yesu.
Mstari wa 5, msikie kama bilisha namna gani? Mstari wa 5, ndio.
Waliposikia
Waliposikia
maneno haya
wakati wale watu wa Efeso walisikia maneno ya Paulo, ndio
wakabatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo.
wakabatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Sijui ile verse pale. Walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, hapana kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kila kanisa yote ya hapa Mukuna ya kubatiza watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni ya shetani, haiko kanisa ya Yesu.
Ndio.
Kama ni kanisa yako, tunaanza kutayarisha wewe uko kandida wa nani?
Wa shetani.
Wa shetani. Upinge, ukatale, uchukie, ile ndio nini? Kweli. Amina, amina, amina.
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 Tukamate verse nyingine. Mkamate verse pale Actes des Apôtres chapitre, wewe ukamate wa Colossiens chapitre 3 verset 17. Hakuna mwenye alibatiziwaka kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu mu Biblia. Wasikuwa na wadanganya. Mwingine amekuja hapa analeta Mathayo chapitre 28 verset 19, anazania njoo ile verse. Wewe unaleta ka verse kama hivyo, tunakupatia mifululizo ya kuonesha gisi hakuna mubiblia mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hakuna. Hakuna. Ndio maana nawaambia padiri akakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ule padiri c'est un démon.
Ndio.
Ule padiri ni pepo, ule padiri ni shetani, ule padiri ni Biblia inamuita imbwa, Biblia inamuita haramu, Biblia inamuita nguruwe, Biblia inamuita dendo, Biblia inamuita chikororo, Biblia inamuita kataba, Biblia inamuita chikere. Wakubatiza watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Inasomeka nini pale? Soma pale frere, inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine,
Ndio. Wala hakuna wokovu katika mwingine. Ndio.
kwa maana hakuna jina lingine chini ya mbingu
Hakuna jina lengine chini ya mbingu. Ndio.
walilopewa watu tupate kuokolewa nalo.
Aseme hakuna jina yengine hapa chini ya mbingu yenye watu walipewaka tupate kuokolewa nalo isipokuwa jina ya nani? Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo.
Wakati umeamini Yesu, ni sharti ubatize kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Mubiblia hakuna mtu mwenye alibatiziwaka kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hakuna na haiko na hata kuwaka hata kidogo.
Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Oui, andiko pale ingine. Nikamatia Actes des Apôtres chapitre 10. Actes des Apôtres chapitre 10. Wewe ukamate pale Colossiens chapitre 3 verset 17. Inasomeka nini? Aseme analeta verse, analeta ka verse kamoja hivyo sisi tunampatia tunataka kupatia ma verse zisa uandike ukute kwamba mubiblia hakuna mtu mwenye alibatiziwaka kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Kolosai 3 combien?
Wakolosai 3:17 inasomeka nini?
Oui.
Wewe ukikamata mikro kama uko unauliza frere. Ndio, msome.
Wakolosai 3:17.
Inasomeka nini frere?
Na kila kitu munachofanya
Na kila kitu mnachofanya, ndio,
katika neno au katika tendo,
au katika neno au katika tendo, ndio.
fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu Yesu.
Eske mnasikia? Kama kanisa yako ni ya Yesu, kama kanisa yako ni ya Yesu kweli kweli, wanasema kila neno au tendo yenye unaweza ukafanya, ufanye yote kwa jina la nani? La Yesu.
Kristo.
Kama ni kubatiza, maana ufanye yote, wanasema ufanye yote, yote ifanyike mjina ya nani? Ya Yesu Kristo.
La Yesu Kristo,
Maana kama ni ubatizo, mtu abatizwe kwa jina la nani?
la Yesu Kristo.
Wanasema fanya yote, Joseph. Yote. Sisi tunafuata venye viko mnini? Mbible. Kumbe pale wanasema fanyeni yote kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Eske Biblia imesema vile? Hapana. Rudilia msomi watu wasikie. Inasemeka nini? 3:17 inasemeka nini?
Na kila kitu mnachofanya
Aseme kila kitu kenye mtakuwa nafanya mkisomo chenu, ndio
katika neno au katika tendo,
katika neno ama katika tendo, ndio
fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu.
mfanye yote kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Kanisa yote ya kubatiza watu mumakopo, mumavizimba, anachimbula chishimu, anachimbula chishimu muchisomo. Kanisa yote yenye inapatia watu mashapele, ile iko kanisa ya balozi, haiko kanisa ya Yesu. Amina, amina, amina.
Amina.
Amina,
Tusome Biblia inasomeka nini? Irudilia pale, fanyeni yote kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Aseme kama ni ubatizo, tuifanye kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Patia ule frere mkro alitaka uliza. Unadunda? Haleluya, haleluya.
amina.
Kamata Actes des Apôtres, banje soma kwanza verset moja, pardon. Nikamatie Actes des Apôtres chapitre 10 verset 44. Tusikie kama ile verset inasomeka nini. Bakaka yetu, badada yetu, hatuko nakia gombana na mtu, lakini tunakia bambia kweli. Sisi tunatembeaka na Biblia, pastere wako, padri wako haezi tembea na Biblia na kia onesha watu kweli mbalabala, hapana. Yeye anasema fumbo ya imani ni kubwa. Ndonge anajua fumbo ya imani ni kubwa. Haezi kia onesha vile mbalabala. Yeye atasema maneno ya Mungu watu wabishanake. Vile ndio anasema, anakuwa anakuogopesha. Wakati unajua kweli, ukoona padiri ama pasteur ama reverend kudanganya, umkamate umkole, unasema we pasteur we, usiogope kanzu ya padri, mkole. Amina, amina. Okay, kamata verse inasomeka nini frère?
Kole bien. Inasomeka hivi 44.
Aha.
Petro akingali zamani, Petro akingali kusema maneno haya,
Wakati Petro alikuwa na iko na hubiri maneno haya, ndiyo
Roho Mtakatifu
Roho Mtakatifu
akaangukia wote waliosikia lile neno.
aseme Roho, wakati Petro alikuwa iko na hubiri neno la Yesu, aseme Roho Mtakatifu ikashukia wenye walikuwa na biko nasikia ile maneno, ndiyo.
Inaendelea hivi, na wale wenye tohara walioamini wakashangaa, ndio wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu zawadi
Aha. Na wale wenye tohara wakashangaa, ambo kwa sababu
ya Roho Mtakatifu
zawadi ya Roho Mtakatifu.
ilimiminiwa hata juu ya mataifa vile vile.
Ndiyo verset 48 inasomeka nini?
Inasomeka hivi, akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo.
Oui frère. Unasikia Petro mwenye Yesu alisema chochote kenye utafunga kudunia kimefungiwa wapi? Mbinguni. Petro akasema yote ifanye, akasema wakati alihubiri akasema akaamuru wafanye nini? Wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo.
Kristo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Kanisa yote nyiko mabakadeti ni ya shetani. Kanisa yote nyiko mabaskuti ni ya shetani.
Ndio,
Kanisa yote nyiko maafade marini ya shetani.
ndio,
Kanisa yote nyiko machapeleni ya shetani.
ndio,
Kanisa yote nyiko wanabatiziaka muchishimu muchisomo ni ya shetani.
ndio,
Kila mtu akuvala nguo nyiko mofoto ya Maria huko mlozi.
ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Zile ndio kweli.
Ndio.
Yaani ubatizo wote wenye waliaminiaka Yesu walibatizwa kwa jina la nani? Ya Yesu Kristo.
Na Yesu Kristo.
Maana kuko jina moja hapa kudunia yenye wanadamu walipewaka wapate kuokolewa nao, ndiyo jina ya nani?
Ndio. Na Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.
Amina.
Wakati umeamini Yesu, batizwa kwa jina lake Yesu Kristo. Biblia inasema ndipo unapata ondoleo ya nini?
Ya dhambi.
Ya dhambi. Rudilia mwele andiko kwanza, Actes des Apôtres chapitre 2 verset 37. Usikie kweli pale ya Biblia. Inasomeka nini frère?
Hakika inasomeka hivi:
Oui frère, ndio. 2:37 inasomeka nini? Ile ndio kweli ya Biblia. Mtu asikudanganya aseme umeona wale wenye walileta ka verse hapa, waisha pata enda bakilia Yesu anakuta ni moto. Moto moto. Haleluya, haleluya.
Amina.
Mu Biblia hakuna mtu mwenye alibatiziwaka kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hakuna. Ukikufa sai na ile ubatizo mwenye atakukaribisha wa kwanza ni nani? Shetani.
Shetani.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio tuliwaambia hapa mtupatie hata verse ya mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Haiko mu Biblia. Njoo donge huko watu yoye tu wanakiaka wanamwambiaka kula mavi. Naye anasema amen. Donge wanakwambia ukule mavi, hauwezi verify na mu Biblia kwanza. Eske verse iko kama ya kusema mtu akule mavi? Haleluya, haleluya.
Amina.
Yaani mu Biblia hakuna mtu mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wote wenye waliaminiaka Yesu walibatizwa kwa jina ya nani? Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo.
Rudia mwa ile verse papa. Inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Ndio.
Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 37. Wakati waliposikia maneno haya,
Wakati watu walisikia Petro na wamitume liko na hubiri,
wakachomwa katika mioyo yao,
watu wakachomwa katika mioyo yao. Ndio.
wakaambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tutafanya nini?
Aha, wakamwambia nini? Aha, Petro akajibia nini mwenye Yesu aliyetiaka chisema, wakasema nini?
Petro akawaambia,
Petro akawaambia nini?
tubuni, mkabatizwe kila mmoja
Tubuni, mkabatizwe kila mmoja kwa jina la nani?
kwa jina lake Yesu Kristo, mupate ondoleo la dhambi zenu.
Juu ya nini? Sio vile viko mu Biblia, na mnatuchukia juu ya nini? Waseme tunaenda tengeneza zingine mabiblia. Uko na kesho. Patia huyu kesho. Huyu iko na ulizo.
Kesi yangu yenye niko nauliza iko hata ya mingi. Nashukuru mahubiri yenu, na mie niko mpishi wa kwanza wa kisomo cha Bakatolike. Juu Mungu alisemaka basihubiri basiabudu masanamu, wamwabudu yeye. Ile ni kweli yenye mnatupatia neno lenu ni la kweli.
Amina, amina. Mungu akubariki.
Shukrani sana Frere, shukrani sana.
Amina, amina. Mu Biblia hakuna mtu ero ule naye mnataka mtupa kwa maji.
Amina.
Unaona deja, unaona deja. Haleluya, haleluya.
Amina.
Hakuna mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Jospe, wasikuwaye wakati wanakutupa kwa hivi maimo brr, wanakutia kwa ulozi peti yangu. Kanisa yoyote ya kutia kubatu majifu kumambumo ni kanisa ya balozi. Wewe mbaba mzima, wewe mbaba mzima mkaka wabie unakia na tumbo yako na wanatiako wanakutia kwa majifu tu hivi uko naona. Eske ushaona papa wa Roma wanamtia kwa majifu wewe?
Hapana.
Kanisa yote ya kutia kubatu majifu ni ya shetani, haiko kanisa ya Yesu. Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana sasa siku ya leo walitupatia Mathayo chapitre 28 verset 19.
Ndiyo.
Nikamatie uanzie pale 28 verset 19, uanzie ku verset 16. Wale wenye Yesu alitumaka. Gisi msikie sasa kumwisho gisi wanatuambia. Wewe ukamate Hebreu chapitre 13. Wale wenye Yesu alitumaka. Imagine gisi msikie response yenye wanataka tupatie hapa. Wanataambia visomo vyenu vyote vya mashetani huku. Ndio maana niliwaambia kanisa yote nyiko mapapa ni ya shetani. Ukaona kanisa nyiko mapape ni ya nani? Ya shetani. Paske mu Biblia hakuna kwenye Yesu aliachaka pape mnini? Mu Biblia. Amina, amina.
Amina.
Oui, inasomeka nini frère?
Mathayo 18
Wanje verset 16 inasomeka nini?
inasomeka hivi.
Oui.
Inasomeka hivi.
Aha. Matthieu chapitre 28 verset 16 inasomeka nini?
Sasa inasomeka hivi.
Aha. Uko na njia wewe njia ku Hebreo wakati ule iko natafuta na wewe unakuwa nakamata nyingine verset. Tuko naangalia, inaomba tunawaambia kweli.
Mathayo 28 verse 16 inasomeka hivi.
Ndio.
Lakini wale wanafunzi 11 wakakwenda Galilaya.
Wale wanafunzi 11 wenye Yesu alitumaka wakaenda Galilaya, wakaenda hubiri neno la nani? Wakaenda ngojea kama Yesu anabambia nini. Na wakati Yesu alifikaka akabambia muende fanya yote kwa jina langu. Unasikia? Watu washakamata tuka verse kamoya. Muwabatize kwa jina la Baba, Mwana, Roho. Na sisi tunawaulizaka, mtupatie verse ya mtu mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hakuna. Aseme ile verse, ile verse ni Yesu. Ile verse ni Yesu. Veut dire yeye anazania Yesu ni verse. Vous voyez?
Ndio.
C'est ça le grand problème.
Ndio maana wewe umesema Yesu akatuma wale 11. Ala, wale 11 sikia gisi wanatuambia Muebrania. Waebrania 13 mstari wa 7. Ndio. Waebrania 13 mstari wa 7. Sikia gisi.
Hakika inasomeka hivi: tiini wenye.
Aha. Verse 7. 13:7 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: kumbukeni waongozi wenu
Aha. Muwakumbuke wale wenye Yesu alitumaka waende hubiri, ndio.
ambao waliwahubiri ninyi, waliwaambia ninyi neno la Mungu,
Muwaambie hakika wale wenye tuwatii, tuwakumbuke wale wenye walitaka tufundisha neno la Mungu, yaani wa mitume wa Yesu, ndio.
na kwa kuangalia mwisho wa mienendo yao
Tuangalie kama namuna gani walihubiriaka, walikuwa kanafundisha namuna gani, walikuwa kanabatiza namuna gani. Mwisho wanasema nini?
fuateni imani yao.
Aseme tufate nini? Imani yao. Imani yao ilikuwa namuna gani? Walibatiza kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
Ndiyo,
Mkanisa yao hamkukuwaka papa, mkanisa yao hamkukuwaka wote walikuwa na biko na babibi. Amina, amina.
amina.
Mkanisa yao walikuwa na wanabatizaka watu kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
Na Yesu Kristo
Ndio maana tuambia tufate imani yao.
yao
Maana kanisa yote kisomo chako kama achifate imani ya venye viko mu Biblia ni cha nani?
ni cha shetani.
Cha shetani. Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio ile kweli ya Biblia.
Ndiyo
Hata ukasirike, hata ufanye nini, ile ndio nini?
kweli,
Kweli. Yona na watu biko kule anasema oh, ule naye iko anatafuta sadaka. Eske tusha kuomba sadaka, bakia kule na sadaka yako wewe. Sio usikie kweli yenye tunakuambia, ile ndio itakuokoa.
ndiyo
Kama huya batizo kwa jina la Yesu ungali katika nini? Zambi.
dhambi
Hata unatoa mwaya ya 10 bure.
bure,
Gisi niliwaambia sio, nilifika hapa asubuhi, tulifika hapa. Tuseme nyewe wenye mlienda kujisomo leo, mlienda poteza muda yenu kujisomo bure.
ndiyo
Mkekufa sai mwenye atawakaribisha wa kwanza ni nani? Shetani. Haleluya, haleluya.
Amina.
amina,
Ile ndio kweli hiyo.
ndiyo
Akose j'espère tusha kujibia. J'espère. Alafu j'espère vérité njo ile yenye huko basikuwa na kutupa kwa banakutia kwa majifu, biko na kutia kwa bulozi petit.
Chapele ni mchawi.
Unasikia? Mashapelele ni mchawi, katakata hayo.
ndiyo
Uko na vifoto, aseme njo vifoto vya Yesu mnyumba yako, leta hivyo tumekatekate tuvichome twende navyo kuwese. Ile ni bulozi.
ndiyo ndiyo,
Unasikia fedha? Alafu sinjo ile. Basi kwa kuwaye wanasema oh, zaka ni ya mapadri. Zaka ni ya mapadri. Nero makuta zako leo zibebe tatia kwenye likuza lako na zibebea padri, iko na vimba, iko na maferme, iko na manani, ole bebia sokolo wako na bebea padri, uko na muongezea tu. Anasema ukasema na ule utakufuru. Mimi akifika mbele yangu nakamata vikanzo yangu na vitingiza hivi wewe. Cheza na mimi wewe. Haleluya, haleluya.
Amina.
Amina
Wote wenye Yesu alitumaka walibatiza kwa jina la nani?
la Yesu Kristo
Amen, amen.
Amina.
Ndio maana niliwaambia nise kanisa ya Yesu, kanisa yenye kama bajia ni ya nani? Ya shetani.
ni ya shetani,
Kanisa yenye kama baskuti ni ya nani? Ya shetani.
ni ya shetani,
Kanisa yenye kama bahafadi kere ni ya nani? Ya shetani.
ni ya shetani,
Kanisa yote yenye kama bahafadi mari ni ya nani? Ya shetani.
ni ya shetani,
Kanisa yote yenye kama bakadeti ni ya nani? Ya shetani.
ni ya shetani.
Kanisa yote yenye kama bahafadi kere wote ni wambaraga.
Ndiyo,
Amen, amen, amen.
amina,
Nisomee ingine verset. Nisomee verset 1 Corinthiens chapitre 15 verset 1 à 2. Tuko naendelea kuambia kwamba mtu mwenye aliamini Yesu na kanisa ya Yesu ndio yenye sie tukwamo.
ndiyo, ndiyo,
Sie tunafataka vyenye Yesu alifanyaka. Tunafataka vyenye mitume wa Yesu walifanyaka. Ndio yenye sie tunafanyaka. Ndio wale wote wenye biko kule, wote biko mkizunguzungu, tunaenda mbinguni, tunaenda Kanana. Walonge ni watu wenye biko wanalewa, sijui kama ni bangi walitosha wapi. Lakini sie tunasoma yenye iko mnini? Mu Biblia.
ndiyo,
Ndio maana nilimwambia nisema mkaona kisomo huku chenye mwanamke iko nafundisha ni cha nani? Cha shetani. Mwanamke iko nafundisha, hey, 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 anatingiza kidogo na baba baba amina. Hey, hey. Ni kanisa nani?
ni ya shetani.
Ya shetani. Uko nauliza Wakorinto, waanje patia kwanza question, patia question kwanza. Ndio frere, uliza huko huru, hakuna shida. Ndio.
Mjane ni musema mtu banani bapadiri wenye wana babibi ni bashetani na bapasteri wenye biko na babibi ni ba Mungu.
Timothée. Timothée, murudirie pale akose labda akusikia juu ya mafujo za watu. Na wewe Timothée 4:1. Timothée 4:1. Timothée 3:2. Juu ya nini unasema bapastere wanakuwa na babibi useme ni ba Mungu na banyabana babibi ni banani? Ni ba shetani. Okay, sisi tunakupatia réponse nyiko mu Bible. Kama unapenda réponse tunakupatia yo sahihi. Okay, merci beaucoup. Timothée chapitre 3 verset 1 à 2. Inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: Neno hili ni la kweli.
Aha. Neno hili ni la kweli. Sikia jibu bien.
Kama mtu